Mitandao ina nguvu jamani, mitandao ina nguvu na habari mitandaoni inasambaa kwa wepesi sana. Mitandao unasambaza habari either ni za ukweli ama ni za uongo. Cha ukweli kabisa ni kwamba kuna habari ambayo inaenea na habari ambayo ina trend kila mahali, kila kona the moment as we are talking, na ni kwa sababu ya huyu mwanadada. Huyu mwanadada bana amecheza blunder ambayo ni kitu ambacho lazima kiongelelewe ili wenye wanatarajia kufanya ama wenye wanataka kufanya wakomeshwe. Jambo la kwanza. La pili, spread information ili imfikie muhusika, either familia yake, ili waweze ama wajipange jinsi gani wataokoa huyu mtu ambaye yuko hivi. Kwa kweli habari ambazo zinaenea mpaka sasa ni ya kwamba huyu msichana ameaga dunia ndani ya Saudi Arabia. Kitu gani kimefanya age dunia Saudi Arabia? Kama mkawakulia usikie hii hadithi yake. Si hadithi cha ukweli, kwa sababu amefanya blunder mwenyewe na imetokea wazi kwa kila mtu aisikie na haina siri tena, kwa sababu imeenea kila mahali. Na huyu msichana bwana alifanya kazi kwa Mwarabu kama mwaka mmoja na miezi 8. Ilikuwa bado miezi 2 tu maskini amalize contract yake aweze kurudi vacation nyumbani, that is Kenya back, alafu aanze kujitambua mwenyewe, either atarudi tena pale maskani ama ataamua kwenda nchi nyingine ili akajitafutie riski yake. Kama kweli huyu msichana, huyu mwanadada wetu aliamua ya kwamba atoroke kwa sababu ya rafiki zake wenye walimwambia ama walimhadithia ya kwamba nje kuna pesa nyingi sana kuliko za ndani, na yeye basi kama kweli akaamua ajitoe ili awe kama Kemboi. Na kuwa Kemboi, mnajua wale ambao ni makemboi wanajua zile fadhila ambazo ziko kule. Kemboi being a kemboi si vibaya, lakini inategemea umekemboi kwa minajili gani. Kukemboi unaweza kemboi kwa kila mtu kwa sababu ya sababu zako, edha za kuteswa pale unapofanya kazi, ama umekemboi kwa sababu umepata mahali ambapo una uhakika kabisa you gonna make it na hautajutia kitu gani kimekufanya ukemboi. So msichana wetu bana kutoka Malindi, not kutoka Kilifi County, kwa sababu information ambayo inaenea ni kwamba huyu msichana ametoka Kilifi County Majaoni. That is Kilifi County Majaoni, I guess it's near Tezo. Ni family fulani hivi ambayo imekaribia Tezo pale, ambapo kunaitwa Majaoni, kama watu wanaokujua Kenya, Tezo, that is Kilifi County, ndio kuna Majaoni karibu hapo. So hiyo familia ambayo iko usaidia huko, sijui inaitwa familia ya Gunga, as what the information goes around. Wakuwe watapata hii habari, and you guys, you have to share this video so that itamfikia yule mhusika. Msichana alipotoroka nje alifanya kazi kwa muda mchache sana, na kufanya kazi kwa muda mchache sana akapatana na kajamaa huko nje, ambako kajamaa pia kalikuwa mmoja wao ambaye aliinsist sana huyu msichana atoroke nje ili awe na freedom kule nje, akuwe na uwazi wa kuwa anaweza akatembea na kuzurura anavyojisikia bila kubaniwa na mtu yote, kwa sababu ukiwa ndani ya nyumba of course lazima utabaniwa na hutakuwa na ile ruhusa ya kutoka nje kwenda zunguka. Msichana wetu alipopatana nao kijana nje, wakaanza mapenzi yao ya kweli na uongo, maskini. Na kumbe mvulana naye pia alimpa ujauzito msichana, na baada ya kumpa ujauzito tu hivi mvulana alijitoweka, yani alitoroka mvulana, yani alitoroka kwa maisha ya huyu kijana, ya huyu msichana. Na msichana naye pia akaambiwa na wenzake ama akakuwa advice na wenzake ya kwamba ule ujauzito asiutoe kwa sababu watu wanazaa Saudia na wanaenda Kenya na watoto na hakuna shida yoyote. So mvulana kwa msichana, kwa sababu alikuwa advised na rafiki zake, we can say that is just a wrong advice, kwa sababu alikuwa advised, akaambiwa ziko dawa za kutoa, lakini wewe usitoe kwa sababu wewe kuna family nyumbani ushazaa tayari, wewe si mimba yako ya kwanza hii, waogopa nini? Vumilia uzae, na hapa mtoto atakuwa mkubwa, utaenda deportation na mtoto ataenda zake nyumbani na wewe utaendelea kufanya kazi. So msichana naye pia kama kweli akafanya hivyo kama kweli, na kiasi cha ile miezi 9 ambayo yavumilia ili akuuze ule ujauzito, yule mwanaume wake ambaye alikuwa ako naye ama yule mwanaume wake ambaye ndio alikuwa amempa ule ujauzito akamtoroka na akaenda zake, na ikawa yani yeye na huyo mwanaume ndio stori zao zimeisha hivyo. Sasa you can imagine huyu msichana yuko hapo, yuko na wenzake, wenzake mara wanampa chakula, mara wamechoka, mara siku nyingine wampi chakula. So ile ujauzito yobeba na kihali hali ya kishida shida ambayo haiwezi ikaelezeka. Na alipojifungua baada ya kama miezi 2 hivi, yule mtoto akawa ni mzima, yuko hai kabisa, lakini msichana wetu kutoka Majaoni Kilifi akawa amepoteza maisha yake mpaka tunavyoongea. So guys, I need us to learn something from here. We need to learn something from this story. Hii story lazima itufundishe jambo fulani ambayo sisi kama sisi ambao tumebakia tuko hai, jinsi gani tutakavyojiendeleza maisha yetu hapa Uarabuni. We kama umetoka Kenya umekuja hapa umefanya kazi ya kadama ndani ya nyumba, ni kitu gani kile ambacho kitakufanya we mpaka utoroke ndani ya nyumba ukemboi? Tunajua zipo sababu ambazo ni genuine kabisa, zinafaa kabisa wewe utoke.
Zipo sababu ambazo zinaweza zikafanya wewe ukashindwa kabisa kukaa ndani ya nyumba ya Mwarabu kwa miaka 2 ukivumilia hayo madhulma ambayo unapitia pale ndani ya Mwarabu. Lakini je, ushawahi fikiria ukajiuliza, je, kule nje ni bora zaidi hapa ambapo uko? Je, kule nje kuko na ubora zaidi ya pale ambapo uko ndani ya Mwarabu ambao umelindwa? Eh? Umelindwa, uko pale mahali ambapo ukipiga polisi anaweza kuja kuchukua at any time akutetee. Uko mahali ambapo at any time ukijisikia kwenda embassy yako ya Kenya unaweza enda, ama embassy yako ya nchi yote, either ni ya Tanzania, ya Uganda, unaweza ukaenda na ukapata usaidizi, ama pale mahali ambapo unaweza trakiwa na Wakenya wenzako wakaja wakakusaidia wakakuokoa kwenye huko, rather than ukimbie uende nje ambako kule nje utakuwa unaishi maisha ya kujificha ficha, hata kama umekuwa mjamzito. Let's say wewe umekuwa kemboi, umekuwa mjamzito, kwa nini usitafute njia ambayo inaweza kufanya ukarudi nyumbani kabla hata tumbo lijafura, ili mradi at least upate ule uzima wako, kwa sababu madaktari sio wajinga ambao waliambia, walishauri watu ambao ni wajawazito wawe wanaweza kupitia clinic each and every time, wawe wanaweza kuangaliwa, washughulikiwe, wakandwe. Kuna vitu vingi sana, wapimwe kilograms, waonekane mtoto ni mkubwa ama mdogo. Lakini wewe umeamua mkunga ambaye wanakuishi naye, hao wakunga mwana wakadanganya Saudi Arabia, hawa watu bana wanataka tu pesa zenu. Cha ukweli, wewe kama una experience wewe mwenyewe ya kwamba umezaa mara watu wawili watatu, it's okay, at least unaweza jisaidia kwa sababu uko na kale ka experience kadogo. But kama wewe ni mimba yako ya pili ama ya kwanza, yule mkunga ikitoka mara hapo afaa akupanue, yani njia ipanuliwe ikuwe kubwa zaidi ndio mtoto atoke. Mkunga atakusaidia na wapi wewe? Ushaanza kufikiria vitu kama hivi? Ushaifikiria ukitoka kule nje ukose kazi kwa bahati mbaya? Maana wako watu ambao wako nje na hawana kazi, wanatafuta kazi mpaka sasa tunavyoongea. Je, wewe uko ndani sasa, umefikiria ukitoka kule nje umeenda kwa dalali, ushakosa kazi, dalali yataka umpe pesa zake za nyumba, dalali yataka utoe pesa ya chakula pale, utatoa wapi hiyo pesa? Ushafikiria hiyo pesa itatoka wapi? Je, ndo pale ukija ukiuzwa ili ufanye mapenzi na lazima na mtu mwingine wa nje ndo ili akutolee pesa, utalaumu mtu yote wakati umekubali mwenyewe kutoka ndani ya nyumba au kutorosha na mtu? Mtu unasingizia mtu amekutorosha, fine, lakini ujue ya kwamba yule ambaye unamsingizia yeye pia alifanya kukushauri tu, alikushauri akakwambia mtu fulani, mtu fulani, yeye uonaje utoke nje, nje kuna pesa hivi na hivi bana, si utoke? Na wewe ukakubali na mwenyewe ukakubali kutoka. So hatuwezi tukamlaumu sana mwenye uamuzi ambaye aliweka decision ya mwisho kutoka ni wewe mwenyewe. Wewe ndio uliketi usiku huo ukafikiria, kesho yake ukanyapanyapa vizuri, ukaamua utoke kwa kujificha ficha usionekane, ndio pale umetoka. Sasa umetoka, passport yako umeacha kwa mzee, kwa bosi wako that is, umeenda kule nje, nje umpata mateso, kurudi kule ulikotoka umeandikwa kazi huwezi rudi, kwenda embassy uogopa, kwenda deportation uogopa. Shida juu ya shida, shida juu ya shida, shida juu ya shida. Zingine ni malana tunajitafutia wenyewe na baadaye twajagundua basi tushapata shida. Lakini once wale ambao kule nje watuambie ukweli kile wanachopitia kule nje, kwa sababu my friend, kuna watu ambao wako nje ambao mimi nawajua kabisa wanatafuta kazi mpaka hivi tunavyoongea, walikemboi ndani ya nyumba, wako nje wanatafuta kazi na hawapati hiyo kazi ya kule nje. Lakini still mtu kama huyo ukiongea naye atakwambia nje nkuzuri, kuko sawa, na akwambia ule ukweli ambao uko. But some of them watakwambia nje nkubaya, nje nkubaya, kama uko kwa contract kaa kwa contract, watakwambia reality, but very few watakwambia ukweli, very few watakwambia ukweli. Na wale wengi ni wale ambao watakudanganya, watakuonyesha nje kuko poa, life iko free, sijui nini na nini na nini. Try it my friend, ukishaijaribu utakuja rejelea tena hii video ambayo nimekuwekea sasa leo, hii sauti unayoisikia utakuja utairejelea tena, useme huyu jamaa aliongea ukweli, na sasa hii nilidharau mara ya kwanza niliposikia, but sasa hii kwa sababu limetoka nje na uona ule ukweli huyu jamaa aliongea. My friend, nje si kuzuri, tuongeeni tu ukweli, nje si kuzuri. Wale wote ambao wanatoroka nje, ukiwafuata ukiwauliza, watakwambia nje ni kubaya, nje ni kubaya. Watu wanapoteza maisha na watu wanajipotezea maisha yao kabisa ya kuishi hapa duniani. Kuna kujipotezea maisha ile uhai wako uende, na kuna kujipotezea maisha ile yani unakosa mwelekeo wa maisha kwa maisha yako kabisa total. Yani wewe mkuu mtu wa wanaume, ulale na wanaume ndio upewe pesa, kwa sababu kazi hakuna. Dalali yataka ulipe pesa, wenzako ambao wako pale ndani ya nyumba wanataka ulipe pesa ya chakula. What are you going to do? Ndio pale utaambua kuna kijana fulani hapa yataka nini ndio akupe pesa, utakubali? Utafanya nini? Ukiangalia huna other ways. So guys, let's be very keen when you're ndani, stick, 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 stick. This is KG Chipande mazee, subscribe na umake sure hii video unaisambaza kwa kila mtu yule ambaye ni mhusika apate kusambaza ujumbe, ili familia ya huyu msichana awajue kitu gani kinaendelea, na wale wengine ambao wako na tamaa.